Habari ya asubuhi. Leo hii tumekuja hapa kama madaktari bingwa wa hospitali ya Aga Khan kufungua kliniki yetu special kwa ajili ya uzito wa kupitiliza, shida ambayo imekuwa ni shida kubwa sasa ambayo inakithiri katika nchi zetu. Na shida hii ni shida ambayo inahitaji kuangaliwa na kurekebishwa mapema. Huduma hii sisi tutaitoa kama hospitali, itakuwa na madaktari bingwa zaidi ya moja, kwa sababu huduma hii inahusisha zaidi ya idara moja.
Naitwa Dr. Masola Mwanasai, ni daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa chakula na ini. Kama tunavyojua kwamba uzito uliopitiliza unatokana na lifestyle, kwa maana ya mfumo wa maisha, lakini pia unatokana na tabia yetu, chakula, jinsi tunavyokula chakula. Kwa hiyo mambo mengi ambayo tunahitaji kuyamodify ni pamoja na kuongeza mazoezi na kadhalika, lakini pia kujifunza ni chakula gani kitatusaidia tule namna gani. Kwa hiyo katika kliniki yetu pamoja na mshauri wa lishe ambaye atakuwepo, lakini pia tutakuwa na matibabu ya aina mbalimbali ambayo yanasaidia mfumo wa chakula kupokea chakula na kumeng'enya kwa utaratibu unaofaa. Moja ya option tulionayo ni kitu tunaita intragastric balloon. Kitufe ambacho kinakaa tumboni kwa muda wa miezi 6 mpaka mwaka, ambacho kinamsaidia mtu kupunguza appetite, kupunguza kiasi cha chakula anachokula na kupunguza uzito, lakini pia kubadilisha mahusiano yako na chakula. Option nyingine ni ya upasuaji ambayo kama mtu amezidi BMI ya 35 anaweza kufanya ile tunaita sleeve gastrectomy ambayo inapunguza size ya tumbo, lakini pia itapunguza appetite na kiwango cha chakula anachoweza kula. Kwa hiyo pia itamsaidia kufanya mabadiliko ya kudumu ambayo yatamsaidia kupunguza uzito na zile hatari zinazotokana na magonjwa ya uzito. Lakini pia kama tunavyojua, uzito pia unaweza ukaleta magonjwa ya ini. Kuna ugonjwa unaita fatty liver. Pamoja na magonjwa ya moyo au sukari au pressure, lakini pia uzito unaathiri ini. Kwa hiyo baadhi ya mafuta yanayotunzwa mwilini yanakwenda kwenye ini, na hiyo ni hatari ya ini kupata makovu au kansa. Asante sana.
Asante. Kwa majina naitwa Luiza Tumaini, ni mtaalamu wa lishe kutoka Aga Khan Hospitali. Na kwenye hii clinic ambayo tumeianzisha ya bariatric, ni mtu mmoja ambao nitakata cross, nitakuwepo na mgonjwa pale anapoanza kliniki yake hadi pale mwisho anapokuwa anamaliza plani yote ambayo itakuwa imepangwa na daktari. Je, atakuwa anatumia ni bariatric surgery au ni balloon atafanyiwa, chochote kile, tutakuwa wote pamoja. Lakini ukija kuangalia, hii ni changamoto kubwa sana upande wa chakula. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu chakula ni kitu ambacho kinakuwa affected pamoja na utamaduni wa mtu. Ukija kuangalia ni mtu binafsi au hata mazingira. Utaona watu wengi utakuta labda akichukua utaratibu fulani wa chakula ambao mtu mwingine alitumia kwake inashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa sababu gani? Kwenye kula vizuri au healthy eating huwa mara nyingi ni individualized, inategemea mtu binafsi. So kwenye hii clinic ambayo tutakuwa nayo, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapata consistency au ni kitu ambacho ni endelevu kwenye kupunguza uzito. Kwenye kupunguza uzito au kuwa na uzito unaostahili sio kitu ambacho tunatakiwa tukifanye ndani ya miezi 3 alafu tunarudi kwenye uzito ambao unatakiwa then tuna stop. Hichi ni kitu ambacho kinatakiwa kiwepo throughout your lifestyle, your lifetime. Ninavyoishi, ninavyosafiri, na chochote ninachokuwa nakifanya niwe na mpangilio mzuri wa kula, na ndipo utakapoweza kuona mafanikio mazuri. Yale mafanikio machache ambayo napata kwa miezi michache alafu nakuja narudi kwenye ratiba yangu ya chakula, inakuja inaharibu hata kile kizuri ulichoweza kukipata kwa sababu ulikifanya ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo mojawapo kitu ambacho tutakachokizingatia ni kuhakikisha kwamba unakuwa na utamaduni mzuri wa lishe nzuri ndani ya muda mrefu. Pamoja na hapo pia tunajitahidi kwenye kupungua uzito iwe ni njia sahihi. Unapunguza uzito lakini mwili wako unakuwa ni healthy. Wengi wanapunguza uzito kwa baadhi ya vyakula ambavyo labda ni restrictive diet kwa Kiingereza nitasema, ni vyakula ambavyo vimekubana kwenye kuzingatia kwa kitu fulani. Labda ukaambiwa usile wanga pekee kabisa au usile mboga mboga, baki kwenye protini na mafuta kwa kiasi kikubwa. Kumbuka kila aina ya chakula ina umuhimu kwenye mwili. Napoacha mboga za majani ujue nitapoteza madini muhimu ambazo nahitaji kwenye mwili. Napoamua naacha wanga, kumbuka mwili wako bado unafanya kazi. Bado kuna kiasi fulani cha energy ambacho unacho hitajika kuwa nacho ili uweze kuendelea na ratiba zako za kawaida. Na ndio maana kuna wakati tunakuta mgonjwa labda ulikuwa kwenye plan ya kupunguza uzito, ghafla alidondoka na hakuweza kuendelea na ile plan. Au ulikuwa kwenye ratiba fulani ya kupunguza uzito ukajikuta unapata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe na ratiba nzuri ambayo utaweza kui-maintain ndani ya muda mrefu, lakini tofauti na hapo uhakikishe vitu vyako vyote ambavyo ulihitaji kuvipata kwenye virutubisho unaweza kuvipata.